Uhali gani mpenzi msikilizaji? Karibu katika mkasa huu wa kweli ikiwa ni sehemu ya 5. Why Me? Tunaendelea na Angelica, alikuwa akitueleza kuhusu mkasa wake na historia yake ya kweli kabisa kumuhusu yeye pamoja na wazazi wake wote wawili. Sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo alitolewa polisi na sasa alikuwa amekaribia kufika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, ni nini kiliendelea? Basi endelea nami nipate kukujuza zaidi. Baada ya kufika nyumbani, nilianza kutaja jina la mama huku nikitizama ndani. Maji yakionekana yametuama kila chumba, ni levu ya kiuno changu. Nilizidi kumuita mama yangu. Kiza kikiwa kimetanda kila kona ya boma hilo, nikiingia kwa kupapasa huku na kule. Niliita jina la mama mpaka nilipofika chumba anacholala. Sikuamini nilichokikuta. Baada ya kupapasa mwanzo mwisho wa chumba bila mafanikio ya kumuona mama yangu. Kwa bahati nzuri, au sijui niseme mbaya, radi kubwa lilipiga kwa muda huo na kuangaza mwanga ndani ya chumba hiko. Mbele kidogo na niliposimama, niliona jambo ambalo lilinimaliza nguvu na kujikuta natamani kukaa chini kwa wakati huo. Wakati huo huo nitamani kusogea mbele pia. Macho yalipopata msaada wa mwanga wa radi, mboni zangu ziliweza kumuona mama yangu mzazi akiwa chini ya kuta za matofali zilizoanguka kutokana na kufyonza maji mengi sana. Mwili mzima ukiwa chini ya uzito huo wa matofali. Ni mkono wa kushoto ndio ulionekana kwa mbali. Sikuamini nilichokiona. Nilihisi ni ndoto. Maumivu niliyokuwa nayapata kutokana na kipigo cha maaskari kilitosha kunieleza kuwa sio ndoto. Kweli, mwanamke na binadamu ninayempenda na kumthamini maisha yangu yote, kuta zimemfunika. Nilitoka nje na kuita watu wanisaidie kutoa matofali juu ya mwili wa mamangu, ila kutokana na umaskini wetu tulikosa heshima na thamani mbele ya macho na akili za walimwengu. Mioyo yao ilikosa imani ndani yetu. Niliita sana kama dakika 15 na zaidi, ila ni manyunyu ya mvua na radi ndivyo sauti iliyosikika masikioni mwangu. Niliona hakuna msaada. Nirudi ndani kwa ujasiri mkubwa. Niliamua kufuta machozi, mikono ikaanza kutoa tofali moja baada ya jingine. Nilijihisi maumivu makali sana, mwili uzidi kumwaga damu, ila niliona ni sawa kuvuja damu na kupoteza damu kwa maumivu kuliko kumpoteza mama. Baada ya muda mrefu nilimaliza kutoa matofali yote. Sikuwa na cha kupoteza. Nilijitisha mamangu mgongoni na kuanza kuitafuta njia ya hospitali. Mvua na radi vilitawala muda wote huo. Nilitizama kila kona ya barabara, huenda nitapata usafiri. Kwa muda huo ilikuwa vigumu, maana usiku wa kiza kinene. Hatua zangu za haraka zilionekana ni msaada pekee kwa mama yangu, msaada ambao ulibakia ili afike sehemu ya matibabu. Dakika kama 45 na sekunde zilitosheleza kufika mbele ya hospitali ya kata. Jamani, naombeni msaada, mamangu yuko mahututi. Nilipaza sauti huku nikiwa nazidi kuingia ndani ya hospitali hiyo mpaka nilipofika mapokezi. Hakuna hata mtu aliyetoka kunisikiliza. Jamani, umaskini ni mbaya sana. Bora dadangu nimekukuta hapa dirishani, naomba msaada, mamangu anahitaji msaada wenu haraka. Mapokezi nilimkuta nesi. Nilimweleza kwa ufupi sana, maana sikutaka kula muda wa mama kupata matibabu. Nesi alianza kuniuliza maswali. Machozi yalinitoka muda wote. Sasa tumeweza kujaza fomu ya maelezo ya kubidi ulipe shilingi 10,000 na kwenda kumuona daktari. Do, mbona sina hiyo hela nesi? Kwa na shilingi ngapi hapo? Yaani dadangu, sina hata nusu senti. What? Sasa ulikuja hospitali kufanya nini wakati hauna hela? Natambua mpo kazini na hakuna huduma ya bure dada. Ila naomba unielewe hata kidogo tu. Mamangu yupo kwenye maumivu makali sana. Dada, umaskini wako ama kukosa kwako hela, tusiharibiane kazi please. Kama hauna hela nenda tu kabla sijakuitia mlinzi. Machozi na maumivu moyoni, huku nikihisi moto unawaka moyoni mwangu. Nilimtazama mama yangu kwa muda wote huo. Alikuwa juu ya mgongo wangu. Pumzi yake ilionekana inatoka kwa shida sana, na kila alipojifosi ya heme ni damu tu ndizo zilizokuwa zinatoka puani pamoja na mdomoni. Niliona kuna benchi la kukalia upande wangu wa kushoto. Niliamua kwenda kupumzika hapo. Nilimshusha mama na kumpakata huku macho yangu yakimtazama kwa huruma. Mwanangu, Naumia, naumia sana kifua. Siwezi kupona. Naumia, naumia Angel wangu. Machozi na taswira ya usoni mwake haikujificha. Alipojaribu kusema neno ndivyo damu ilizidi kumchurizika mdomoni na puani. Basi mama, basi, basi, basi mama, usiseme tena neno. Utapona mamangu, vumilia, utapona. Usiniache peke yangu. Dunia bila wewe ni kiza cha milele kwangu. Hali ya mama ilizidi kuonekana kuwa mbaya sana. Damu zilianza kutoka kwa kasi mdomoni, puani pamoja na masikioni. Alianza shindwa kupumua na mwili ulianza kutawala ubaridi. Jamani, mama yangu, msaada! Ila kila aliyesogea karibu yangu alipotizama muonekano wangu hakutamani kunisogelea. Baada ya mapambano baina ya kifo na mwili juu ya nafsi ya mama yangu, hatimaye kifo kiliushinda mwili na kuvitenganisha na nafsi. Hatimaye mwili wa mama ulikubali kuacha nafsi. Mama aliaga dunia mikononi mwangu bila kupata hata huduma ya kwanza. Umaskini wangu mbele ya wanadamu waliokosa utu ulikuwa sababu ya kifo cha mama yangu. Niliomba mweke mama yangu monchwari hata kwa siku moja tu, ili nikapambane nipate hela kumtafutia mama yangu nguo ya kumvesha siku ya kuzikwa kwake. Ukiacha nguo, sikuwa na sehemu sahihi ya kupeleka mwili wa mama yangu kwa muda huo kutokana na makazi yetu kuvamiwa na maji. Samahani dada, kulaza maiti hapa kwetu kwa siku 100,000 na gharama huongezeka kila baada ya siku. Kumhudumia mmeshindwa, hata kumhifadhi. Du, utu uko wapi sasa? Naona wananipigia kelele. Ngoja nikuitie manager. Mimi nimekushindwa. Nesi alipeleka mkono wake kwenye simu ya mezani na kupiga. Aliongea na manager. Baada ya kukata akanieleza kuwa nisubiri kidogo. Hazikupita dakika 5, meneja aliwasili eneo la mapokezi. Huyo mgonjwa alifariki bila kupewa huduma ndani ya hiyo hospitali, yuko wapi? Nesi alinyoshia kidole na kunikazia macho. Ni huyo alobebwa meneja. Yaani unanitoa ofisini kwa ajili ya hizi takataka? Umeshindwa kumalizana nao kweli? Mbona mmekosa utu? Mnahudumia miili ya watu ama mnahudumia pesa? Walinzi, mtoeni ukichaa hapa. Kuanzia leo haruhusiwi kuingia hapa, sawa? Sawa boss. Walinizoazoa na mama yangu mpaka nje ya hospitali. Kama uhitaji matatizo zaidi, basi tunakuomba usirudi tena hapa. Maana mama yako atakosa kupumzika. Kwa kuwa kupumzika, tutamfanya maiti pia. Sikuona kama ni vyema kuendelea kubishana nao. Nilisogea sehemu ambayo maiti ya mama yangu iliangukia hapo. Baada ya kutafakari sana, niliamua kubeba maiti ya mama yangu, nirudi na maiti ya mama yangu mgongoni. Mvua na radi vilizidi kugombana na kuifanya mbingu kushusha machozi kwa kasi sana. Ila mama yangu alikuwa kimya mgongoni mwangu, si kwa ajili ya mvua, bali kwa ajili ya kukosa huduma kwa wakati. Ni heri nimsikie akilalama mwili mzima una maumivu, ila si kunyamaza kabisa. Hii ilikuwa mbaya sana kwa upande wangu. Mama mgongoni, mvua mwilini mwangu, machozi chini ya macho. Ila siku hiyo yalikuwa ni sawa na kilio cha samaki ndani ya maji. Changu kilikosa thamani mbele ya matone ya mvua. Mdogo mdogo ndio mwendo. Hatimaye niliwasili mbele ya gofu letu tulilokuwa tunaishi na mama yangu. Tuliishia pale nje ya gofu. Gofu lote lilishuka kutokana na kunyonya maji mengi ya mvua. Nilimshusha mama na kumlaza chini. Nilitafuta majani ya mgomba mapana mapana na kumfunika mama yangu. Nilibaki mimi na machozi tukizidi kuomboleza kifo cha mama Angel mpaka usingizi ulipotuonea huruma kuamua kutupumzisha na mateso hayo. Sauti ya jogoo ilisikika vyema sana masikioni mwangu.
Iliniamsha kutoka usingizini. Nilipotizama huku na kule, nikiwa na imani yaliyotokea huenda ni ndoto. Maiti ya mama ilikuwa pembezoni mwangu. Ilithibitisha nipo kwenye ulimwengu uliojaa uhalisia na si ndoto wala mboni za wasiwasi. Niliona hakuna sababu tena ya kulia kabla ya kumpumzisha mama yangu mahali ambayo ni sahihi. Nilipita kila nyumba za karibu na kuwataarifu habari ya kifo cha mama yangu, ila hakuna aliyechukulia serious. Nilirudi na kubaki kutizama maiti ya mama yangu. Nilitizama kwa siku nzima nikiwa na imani majirani zangu watanipa msaada wa hali na mali ili niweze kukamilisha safari ya mama yangu. Kutokana na kutokufika kwao, wengine walipita wakishangaa kisha kuondoka. Dhahiri nilitambua kuwa sina msaada. Nilikumbuka mama alikuwa na chepe na jembe nilivyovitumia kuzolea haja ya mama na kuzichimbia. Nilinyanyuka na kuanza kutafuta, huenda nitapata chini ya kuta hizo zilizoanguka, mpaka mwisho nilipozipata. Nilibeba chepe na jembe. Nilitoka hatua kadhaa pale, then nilianza kuchimba shimo la kaburi ili niweze kumstiri mama. Baada ya masaa kama 4, shimo hilo lilikuwa tayari. Mwili ukiwaka moto, jasho likimiminika kwa kasi. Nilitoka ndani ya shimo kwa kupanda mpaka juu, kisha nilisogelea maiti ya mama na kuibeba mpaka pembezoni mwa shimo hilo. Kwa uchungu sana, nilimsukuma mama na kuangukia ndani ya shimo hilo. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, mwanga wa milele umwangazie. Pumzika kwa amani mama. Kwa jina la Bwana na la Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, mwanga wa milele umwangazie. Pumzika kwa amani mama. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, mwanga wa milele umwangazie. Pumzika kwa amani mama yangu. Yesu mwema, utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zetu mbinguni, na hasa wale wanahitaji huruma yako. Utukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nilianza kumfukia mama yangu taratibu, huku nikifumba macho. Sikutamani kuona wala kuamini jambo hilo. Hakika uoga na huzuni ulijaza macho yangu. Baada ya masaa kadhaa nilimaliza zoezi hilo la kumfukia mama yangu. Nilitafuta miti na kujenga mashahada. Nilipachika pale kilipolala kichwa cha mama yangu. Nguvu ziliniishia na kujikuta nimeangukia juu ya kaburi la mama. Niliamua kumsindikiza mama kwa mapambio. Sikutaka mama akose hata nyimbo ya kumtuliza. Ninakuombea mama, safiri, safiri, safiri salama mama. Kwani lini tutaonana mama? Tutaonana tena. Upweke pekee nilona mama, umeniacha mwanao. Nilishindwa kumalizia kuimba kwa kukubali kilio cha uchungu kinitawale. Baada ya hapo nilijikuta asubuhi juu ya kaburi la mama yangu. Nilikosa mwelekeo wa maisha, mawazo na upweke vikanikumba.
Upande wa pili wa dunia nilianza kuvuta bangi, kunywa pombe kali na kadhalika, huku nikijipa moyo sina cha kupoteza. Niliona ni sehemu sahihi ya kupeperusha mawazo na upweke. Ila nafsi ya mama kuwa tupu moyoni ilinibeza sana. Nilizurura mchana kutwa kwenye vijiwe vya pombe na bangi. Ilipofika usiku, sehemu yangu ya kulala ilikuwa juu ya kaburi la mama. Japo kwa kunywa pombe na kuvuta bangi, ila bado kaburi la mama lilinivuta kwake kila lilipohitaji uwepo wangu. Siku zilipita, maisha yangu yalizidi kukosa nguzo thabiti na ukombozi kwenye dimbwi la pombe na kufikia kujichoma mpaka sindano za madawa ya kulevya. Siku moja mchana nilipokuja kuitwa wateja mmoja hivi, nikiwa pale kijiweni, kijiwe cha bangi, tena nikiwa na wahuni, ganja ikiwa mkononi mwangu na isokota ili nipe stimu, nikiamini jambo hilo ndio pekee linaweza kuniondolea msongo wa mawazo. Oya oya, Gachigelie, mwanangu mwanangu, kuna majanga huko mtaani, ving'ola kila nyayo.